Hiyo ndio injili ya Yesu Kristo. Injili hiyo jaa matendo. Yesu hakubagua, alisaidia watu wote. Alipolisha mikate watu yapate 4,000 pasipo watoto na wanawake. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo 14 unaona Yesu alilisha watu wote. Kwa hiyo tunatakiwa sisi kama watumishi wa Mungu tupate somo kutoka pale. Tupate somo ya kwamba sisi watumishi sio kuhubiri injili tu, ila Mungu anapotuinua kupitia hiyo injili, basi tuwakumbuke na wengine, tuwashike mkono na wengine. Kiukweli nimejifunza mambo mengi sana kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Mungu atusaidie tukombolewe kutoka kwenye fikra za umaskini, fikra za kuwa chini. Kuna watu ambao wanamsema ni watu wa Mungu. Ni watu ambao wanaijua Biblia. Kwa mfano, nilikuwa nawaza hapa neno moja tu niliseme hili, kitabu cha Mhubiri 10, Mhubiri 10, uje usikilize Biblia inavyosema. Mhubiri 10. Lazima ifike sehemu Mungu atusaidie tu. Mhubiri 10 mstari wa 7 Biblia inasema, mimi nimeona watumwa wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa. Ukisoma Biblia ya Kiswahili cha kisasa anasema mimi nimeona watumwa wamepanda magari mazuri kama V8, kama Marenji, kama ma BM, kama Mafuresa na vitu kama Vanguard, si ndio hivyo? Ambao ni watumwa, si ndio hivyo? Leo mtu wa dunia asiye na Yesu akiwa na gari zuri sio shida, lakini mtu wa Mungu akiwa na gari zuri ni tatizo.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTVTanzania.
Yes, uhali gani mtazamaji wa PTVTanzania, channel ya kwa kijanja kabisa popote ulipo. Nikujuze tu kwamba leo tumepata bahati ya kufanya mahojiano na mtumishi wa Mungu Philipo Gilgold, na tunakwenda kuzungumza naye hapa kuhusiana na huduma ya mtumishi wa Mungu Nabii Mkuu GeorDavie wa pale Arusha Kisongo. Bwana apewe sifa mtumishi wa Mungu Filipo.
Amen, amen. Bwana asifiwe sana.
Amina sana. Habari ya huduma?
Tunamshukuru Mungu, anatusaidia na anatutetea. Naam.
PTV tumekutafuta siku ya leo tuzungumze na wewe. Wewe ni mtumishi wa Mungu mchanga tu. Ningependa uzungumze kwa ufupi tu kuhusiana na huduma ya mtumishi wa Mungu Nabii Mkuu GeorDavie. Karibu.
Asante sana. Kwanza namshukuru Mungu, lakini pia nawashukuruni sana PTV kwa sababu PTV mmekuwa chombo ambacho kinatufikishia habari mbalimbali na mmekuwa mkibua vitu vingi. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kufika leo. Karibuni sana.
Unamzungumziaje Nabii Mkuu GeorDavie katika huduma yake pale Arusha Kisongo, lakini pia ile misaada ambayo huwa anasaidia watu, anatoa vitu mbalimbali kwa waumini wake ama washirika wake? Wewe kama mchungaji huwa unapata picha gani unapokuwa unaona Nabii Mkuu anasaidia watu, anasaidia watu wasiojiweza na watu wengine? Karibu.
Niseme kwanza yanaweza yakasemwa mengi kwa sababu katika kila jambo mtu analolifanya kuna watakao kusapoti, lakini kuna watakao kupiga mawe. Mimi niseme jambo ambalo najifunza sana kutoka kwa mtumishi yule, mtumishi wa Mungu GeorDavie Nabii Mkuu, amenifundisha kujitoa na kutoa. Mtu ambaye anatoa ni mtu ambaye ana moyo wa Kristo, ambaye ana moyo wa Kristo. Yesu alisema mnavyotaka watu wawatendee, watendeni kwanza ninyi, na usilotaka mtu asikutendee basi usimtendee mwenzako.
Naomba mtaji wa 200,000 baba.
Haya, ngoja nikusaidie.
Kwa kweli hiyo ndio injili ambayo inatakiwa, kwa sababu injili kama Mungu amekubariki, hubiri injili ya matendo. Unaelewa vizuri? Hubiri injili ya nini? Ya matendo. Matendo. Biblia inasema imani pasipo matendo imekufa. Anasema imani pasipo matendo imekufa. Na anaenda mbali sana, anasema mtu wa kwenu, mtu mume akiwa amepungukiwa na riziki akaja kwako, ana njaa, ukamwambia nenda kaote moto kashibe. Yaani mtu ana njaa au wewe una njaa, PTV unaniambia mtumishi, naomba nina shida na chakula, nakwambia tu ushibe kwa jina la Yesu, au nenda tu Mungu atakubariki. Biblia inasema hiyo sio imani. Imani pale una njaa, natoa chakula nakupa. Ndicho anachokifanya GeorDavie. Ujue tuseme ukweli, hata Biblia inasema kwamba fedha ni suluhisho la mambo yote. Niseme ukweli, pesa inahitajika, pesa inahitajika.
Na kuna maombi mengine waga tunayafanya au watu wanayafanya, yani hayahitaji, yani ni kuna matatizo mengine hayahitaji maombi, kuna matatizo mengine yanahitaji fedha. Unaelewa vizuri? Yani badala ya kuomba unahitaji upate pesa ili upate kutoka katika hilo tatizo. Hata mimi natamani siku moja nije kuwa kama yeye, nitoe, niwasaidie watu, nitoe misaada. Hiyo ndio injili ya Yesu Kristo. Injili hiyo jaa matendo. Yesu hakubagua, alisaidia watu wote. Alipolisha mikate watu yapate 4,000 pasipo watoto na wanawake. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo 14 unaona Yesu alilisha watu wote. Kwa hiyo tunatakiwa sisi kama watumishi wa Mungu tupate somo kutoka pale. Tupate somo ya kwamba sisi watumishi sio kuhubiri injili tu, ila Mungu anapotuinua kupitia hiyo injili, basi tuwakumbuke na wengine, tuwashike mkono na wengine. Kiukweli nimejifunza mambo mengi sana kutoka kwa mtumishi wa Mungu.
Ukiangalia nabii mkuu anasaidia watu wengi sana, lakini wapo watumishi wengine ambao wanamuona nabii mkuu kama kuna jambo fulani ambalo analitaka. Nadhani kwa nini anatafsiriwa tofauti nabii mkuu GeorDavie?
Ni mtazamo, kwa sababu hata Yesu alipotoa pepo aliitwa Beelzebuli. Beelzebuli maana yake ni mkuu wa pepo. Wakasema mkuu wa pepo anatoa pepo. Yesu kuna waliomkubali, kuna walio mkataa. Unaona? Kwa hiyo katika, yani hakuna mtumishi ambaye mimi toka nipate ufahamu, nimesoma historia, achana na watumishi wa kwenye Biblia, hata watumishi hao ambao wamekuwepo hapa duniani, hakuna mtumishi ambaye alikubaliwa na watu wote. Kwa hiyo kuna watakaoinuka kumpinga, lakini kuna watakaoinuka kumsupport. La msingi mimi ninachosema ni mtazamo, ni kila mtu ana mtazamo wake. Na mimi hapa nimeongea mtazamo wangu ninaoufahamu, ninaouona. Hata kama mtu anaweza akaja kuongea sijui nini, lakini mimi nimeongea mtazamo nao nilionao mimi kwa kitu anachokifanya yule mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo hiyo ni mitazamo, na iliseme tu kwamba kila mtu anachokifanya, akifanya jambo kuna watakao kubali, kuna watakao kuwa upande wake, lakini kuna watakao mkataa, watakao mpiga vita. Kwa hiyo ni kawaida ya maisha. Mimi nisiseme tu anatafuta. Sasa anatafuta nini? Kwa sababu ukishakuwa na hela, pesa unazo, pesa nazo. Umeshaelewa? Sasa anatafuta nini? Labda niseme anatafuta nini? Niseme tu mimi nirudie pale kwamba huu ni moyo Mungu aliyompa kutoa, ni moyo. Yaani hata kama kusinge kukuwepo na media, kusinge kuwepo na vyombo vya habari, kusinge kuwepo na TV na nini, bado angeendelea kutoa. Nilimsikia mtumishi wa Mungu mmoja anahubiri, anaitwa Elisha Mliri. Na alisimamisha waumini akasema tumuombee huyu mtumishi, kwa sababu ni kuna kijana wake nadhani anasali kwa Elisha Mliri, alienda alipewa ofa na nabii mkuu akaenda Dubai. Kwa hiyo alivyorudi akasema hemu tumuombee huyu mtumishi wa Mungu kwa sababu anakutana na vita nyingi sana kupitia hiki kitu anachokifanya. Nilipenda sana nikasema huu ndio moyo wa Kristo. Jua aliyekuzidi amekuzidi, lazima tukubali. Aliyekuzidi amekuzidi. Yeye jamaa ana hela, ana Yesu, lazima tukubali kwamba amepiga hatua. Na unapomkubali mtu, huo ni moyo wa Mungu. Mungu na wewe anaweza akaja kukuinua siku moja.
Inasemekana kwamba nabii mkuu akikupa ndinga ama akikupa chombo chochote cha usafiri, kwamba huenda hicho chombo cha usafiri ambacho umepewa na nabii kikaja kufanyika kafara baadaye. Hii imekaaje? Kwamba ukipewa ndinga, hiyo ndinga inaweza ikaja ikageuka kuwa kafara kwa upande wako.
Okay.
Na hayo ni maoni ambayo watu wanaandika mtandaoni kwamba ukipewa gari, hiyo gari itakuja kukuua, ukipewa si chombo cha moto, hiyo ni kafara, si nini na nini na nini. Watu wamekuwa wakitoa maoni hayo. Labda wewe kama mtumishi wa Mungu Filipo Grigori unatafsiri nini hapo?
Huyu anayesema kwamba hicho chombo kitakuja kuwa kafara, ningekutana naye mimi ningemuuliza atupe mfano. Sasa wangapi na mbona Goodluck alipewa gari, alipewa Bashando gari, alipewa Mkali wenu gari, alipewa Mashimo gari, mbona sikuwahi kusikia? Mbona sikuwahi kusikia kwamba mtu amekufa? Sasa wakati mwingine binadamu ndivyo walivyo, ndivyo walivyo. Na mimi niseme hivi, lazima kama kweli tunamcha Mungu tulenge mambo makubwa, kwa sababu Mungu wetu sio Mungu wa udogo, sio Mungu wa uchache, sio Mungu wa chini. Umeshaelewa? Yaani anachokifanya nabii mkuu, hata kama ungekitafsiri kibibilia wapi, ni asilimia ndogo sana. Umeshaelewa? Kwa Mungu kuna utajiri wa kutosha sana.
Ni kweli kwamba nabii mkuu anataka waumini, anatafuta waumini kutumia pesa zake?
Sasa waumini mbona nao tu? Waumini mbona nao? Okay, alipo kwa mfano ambao amewapa magari ni washirika wake.
Mkali wenu sasa anaishi Dar es Salaam. Anaishi Dar es Salaam mkali wenu. Goodluck toka apewe gari alishawahi kurudi pale kwa nabii mkuu. Ni mshirika wake. Ni kitu anafanya jambo ambalo liko moyoni, wala atafuti waumini, wala atafuti waumini.
Atafute waumini,
Ila tu niseme wakati mwingine Mungu atusaidie, tukombolewe kutoka kwenye fikra za umaskini, fikra za kuwa chini. Kuna watu ambao wanamsema ni watu wa Mungu. Ni watu ambao wanaijua Biblia. Kwa mfano, nilikuwa nawaza hapa neno moja tu niliseme hili, kitabu cha Mhubiri 10, Mhubiri 10, uje usikilize Biblia inavyosema. Mhubiri 10. Lazima ifike sehemu Mungu atusaidie tu. Mhubiri 10 mstari wa 7 Biblia inasema, mimi nimeona watumwa wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa. Ukisoma Biblia ya Kiswahili cha kisasa anasema mimi nimeona watumwa wamepanda magari mazuri kama V8, kama Marenji, kama ma BM, kama Mafuresa na vitu kama Vanguard, si ndio hivyo? Ambao ni watumwa, si ndio hivyo? Leo mtu wa dunia asiye na Yesu akiwa na gari zuri sio shida, lakini mtu wa Mungu akiwa na gari zuri ni tatizo. Siku moja nilimsikiliza baba yangu mzee Opako anasema ana gari moja kali sana, si ndio hivyo? Na ana magari mazuri sana. Mimi binafsi nikasema wahubiri, kama tungekuwa tunafanikiwa kwa kiwango hiki, injili ingeheshimiwa. Kwa sababu wakati mwingine mimi ni mtumishi. Wakati mwingine watumishi tunadharaulika kwa sababu ya hali zetu kuwa chini. Yesu unaye lakini una kitu. Mtu anakuona kabisa wewe una njaa, si ndio hivyo? Kwa hiyo ifike sehemu tusimpe shetani utukufu kwamba wale watu wenye pesa ni wa shetani. No. Shetani amekopi tu. Shetani ni muongo na ni baba wa uongo. Watu ambao wanatakiwa wawe na hela, wamiliki magari, wamiliki mandege, wamiliki magorofa, wamiliki vitu vikubwa ni watu wa Mungu. Sasa huyu mhubiri anashangaa, anasema kuna jambo nimeliona chini ya jua. Wale watumwa wanaenda kwa magari mazuri, mafarasi. Farasi katika Agano la Kale ni ndio magari ya kisasa unayojua mazuri yote. Lakini watoto wa mfalme ambao sisi ni watoto wa Mungu tunatembea kwa miguu juu ya ardhi. Tunapanda daradara.
watumishi wa Mungu.
Watumishi wa Mungu. Hivi vitu havijaumbiwa mapepo, vimeumbiwa sisi. Umeshaona? Kwa hiyo anachokifanya mtumishi wa Mungu, niseme hakuna mtumishi, mimi narudia, hakuna mtumishi ambaye atamani kuwa na pesa. Hayupo. Hayupo. Hata wewe hapo mtangazaji, pesa unaitaka, si ndio hivyo? Unaitafuta hela. Kwa hiyo wakati mwingine tuache wivu. Tuache wivu. Wivu ni mbaya sana. Kwa sababu ukichanganya wivu ndio unaona kwamba anachokifanya yule mtu hakifai. Lakini nisema anachokifanya kiko sahihi, yuko sawa kabisa. Aendelee kufanya na aendelee kuwagusa watumishi wengine, aendelee kuwagusa watu wengine. Amesaidia watu wengi sana, wengi sana.
Mimi ningependa tuishie hapo. Bila shaka watazamaji wamesikia ulichokizungumza mtumishi wa Mungu Philipo Gregory. Comment hapo chini ni muhimu sana kwa yale mambo ambayo mtumishi wa Mungu Philipo Gregory amezungumza kuhusu nabii mkuu GeorDavie ambaye anafanya huduma yake pale Arusha Kisongo. Filipo ameshazungumza hapa, kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu sana. Na hii ni PTVTanzania, tulikuwepo na mtumishi wa Mungu Philipo Gregory. Mambo ndio hivyo kama ulivyosikia kuhusu nabii mkuu.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTVTanzania